Maana yake nini? Kuna maridhiano ndani yake, kujenga upya, lakini kuna ustahamilivu na mabadiliko. Ndugu zetu, Mheshimiwa Tundu Lissu akasema maridhiano yale yalikuwa feki na sio maridhiano hakika. Lakini nataka nimwambie, bado Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuishi kwenye falsafa ya maridhiano yenye kujenga amani, umoja na utulivu kwenye nchi yetu. Lakini baada ya hapo nitamuomba sana azichukue 4R zile azipeleke kwenye chama chake. Chama chake kimekuwa na mpasuko mkubwa, hatumjui mwenyekiti nani, hatumjui yuko wapi, hatumjui makamu mwenyekiti nani wala yuko wapi. Wangezichukua wakaenda wakafanya maridhiano ya pamoja ili chama chao kiwe chama kitulivu. Lakini yote kwa nini yanakuja haya? Chama chao tayari kilishakuwa kisiki, kuwa walikuwa na matayarisho mabovu ndani ya uchaguzi huu. Hawakupata kuweka mgombea kutokana na magomvi yao yasiyokuwa na tija. Wamekuwa wanasema sasa Chama cha Mapinduzi ndio kilosababisha wasiweke wagombea. Wagombea Chama cha Mapinduzi mmewaona, hamkuwaona? Wapo hawapo?